Tupo na Shetwani wa klabu ya Young Africans hii leo akiwa anasubiria timu yake na wasili mwendo wa saa 9 za usiku siku ya leo. Namuona ashafika mapema hapa airport kuwasubiria mabingwa hao. Shetwani vipi?
Aise, mambo poa ndugu mwandishi wa habari, tangu nizaliwe mwaka 88 mpaka sasa hivi na miaka 36 sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi. Sijawahi kuona Kaizer Chiefs anapigwa goli 4 la 5 nikapigwa mwamba Lukusaka Chama alipiga limpa. Ndugu mwandishi wa habari, huyu injinia tumpe nini wana Yanga? Hata mpe pesa zote za Tanzania bado. Injinia tumpe gari zote za Tanzania bado. Injinia tumfanyie nini ndugu mwandishi wa habari? Sio kusema injinia kaiokoa Yanga, injinia anaitangaza nchi. Huyu injinia naona Tanzania iwaruhusu watu wote wa Tanzania wapigwe chata ya injinia kwenye uso, labda hivyo. Tumpe nini injinia wao wote nini? Sasa hivi tunavyoona sasa hivi Tanzania sasa inakuwa juu. Sio hao watu wa pembeni wakina Simba wamshukuru injinia. Sasa hivi Tanzania inakuwa juu kisoka. Huyu injinia anafanywa kama Mkwawa. Mkwawa alifanywa nini na serikali? Nilikuwa naiomba serikali ya Tanzania itengeneze noti 3000 kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe. Naanza kwanza kumfagilia injinia. Ndugu mwandishi wa habari, mimi sijawahi kuona Yanga inanipa furaha mimi mpaka nalia.
Au machozi ni ya furaha ya huzuni?
Napenda. Nasikia raha mimi, hii ni Yanga. Mimi mpaka sasa hivi unavyoniona nimemwacha mke wangu kitandani, nimekuja kuipokea da Yanga Afrika. Nipo hapa mpaka saa 9 mpaka night. Niko hapa mimi. Mke wangu ni mzuri. Ni mzuri lakini nimemwacha kitandani. Mke wangu kitu gani mbele ya da Yanga Afrika? Wa nini mimi? Ukienda kule nachukua bwana mwingine naweka ndani, nikamwambia weka. Naweka na koti pembeni ili watu wajue kwamba mimi shachizikana Yanga. Narudia tena, Mama Rabiati nimemwambia naenda kuipokea timu. Akaniambia ukitoka namleta bwana ndani, nikamwambia weka, hata amweke. Naipenda Yanga kuliko hata mamangu mzazi. Nikufiche wewe ndugu mwandishi wa habari, Mungu ananiona. Nikufiche wewe, watu wanasema eti mama, mimi nikufiche? Niongee uongo? Narudia tena kwa akili yangu timamu, mama yangu aliyenizaa ameenda leba. Mama yangu nampenda. Mama yangu nilimnyea, lakini nadhibitisha mbele vyombo vya habari kwa nao yafanya Yanga na nikuna. Yanga na nikuna. Napenda Yanga kuliko mama yangu mzazi. Alafu anaofuata ni mama. Yanga ya ndugu mwandishi wa habari. Yanga inatubalaa. Sasa Kaizer Chiefs kaweka kikosi eti Nabi, oh, niliwafundisha mimi hawa. Sasa Nabi kachezea nini? Kashikwa shuka kwenye mindevu, Nabi kaanza kusema hivi. Hii ndio Yanga. Nataka niseme kwamba mwaka huu wana Yanga wote, nataka niwaambieni ukweli. Mwaka huu da Yanga Africa asipochukua kombe la klabu bingwa tukaleta hapa Jangwani, sijui. Na nataka leo niwaambieni wana Yanga, hii clip itembee. Naomba ALLY Kamwe aione na ipost. Naomba wana Yanga mnisupport. Kuanzia leo sisi sio wananchi. Neno wananchi tufute kabisa. Baba Rabiat naongea, sisi kuanzia leo sio wananchi. Sisi ni wana Israeli. Kama wewe ni mwana Yanga popote utapokuwa, wewe sio mwananchi tena. Neno mwananchi tunalifuta. Wewe ni mwana Israeli. Mwana Israeli ana sifa hizi. Mwana Israeli anatengeneza na anaumba. Mwana Israeli ndio walioleta mabomu. Wana Israeli ndio waliotengeneza magari, ndio walioleta dini, wakina Yesu, wakina Sui Nabii Musa. Sisi wa Yanga unaona tunachokifanya. Kuanzia leo wewe ni mwana Yanga, mwana Israeli, wewe ni muuaji. Wewe mwana Yanga kokote uliko, wewe ni muuaji. Mwana Israeli, wewe ndio uliotengeneza mabomu, wewe ndio uliotengeneza kila kitu. Kuanzia leo wana Israeli, kigeregere, wewe ni mwana Israeli. Mimi kuanzia leo wewe ni mwana Israeli.
Sio mwananchi tena.
Mwananchi lifutwe, mwananchi nini? Wana Yanga wote duniani, wewe ni mwana Israeli. Ukikutana na Horo, mwambie mimi ni mwana Israeli, naenda kuua. Tumemuua Kaizer Chiefs pale kwake.
Bao 4.
Kuna mtu kapigwa goli 5 hapa, kapigwa nje na mbele goli 7. Sasa Yanga anafanya nini?
Nani kapigwa 7?
Si Simba, Simba timu.
Simba kafunga lini sasa?
Kwenye ligi tulimpiga 5, tukampiga 2 ngapi? 7. Tuna raha wana Yanga, yani tuna raha. Ndugu mwandishi wa habari, hiki ninachokiongea ni ukweli. Unajua maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Maisha sasa hivi watu tunakopa mikopo, tuna riba, wanakiwezo hatuuzi.
Riba hela hatuna, hata 50,000 tu ukanywe pombe hatuna. Lakini Yanga inakuja inatusuuza. Unaweza ukawa una mpenzi wako atakuuzi mwaka mzima tu, lakini da Yanga Afrika tuna misimu hizi imetuuzi wapi? Wao maiti nini? Tuwafanye nini viongozi wetu? Mimi kabinafsi huyu Ally Kamwe semaji kuu, ndio maana mkampa Pamela. Pamela ndiye amchukue kabisa, mtoto mzuri. Tunafurahi, tunalinga wana Yanga. Narudiani tena, we mwana Yanga kokote uliko duniani, we sio mwananchi, wewe ni mwana Israeli. Ukikotwa na mtu akakwambia wewe ni mwana Israeli, kuanzia leo sisi wana Yanga unasema mimi da Yanga Afrika mwana Israeli. Sifa za Mwisraeli zinajulikana.
Mwananchi mnalikataa.
Ah, hilo sio mimi. Kuanzia leo mimi sio mwananchi.
Wewe ni mwana Israeli.
Mimi ni mwana Israeli. Hata wewe mwana Yanga, wewe sio mwananchi. Kuanzia leo wewe ni mwana Israeli. Ally Kamwe, wewe sio mwananchi, mwana Israeli. Kokote pale da Yanga Afrika mwana Israeli. Sifa za Mwisraeli zinajulikana. Wakina Musa, wakina Suinani, wakina nani wanaotengeneza mabomu, mandege, manyini. Injinia mwana Israeli, Ally Kamwe mwana Israeli, Papa Labiati mwana Israeli. Nini sasa sisi tunataka tunafurahi Yanga. Mungu wangu, tusipochukua ubingwa mwaka huu, ndugu mwandishi habari, tarehe 8 kwa mazoezi anayoyafanya Chama pale Jangwani, Chama mazoezi ni magumu. Chama anafanya mazoezi utafikiri anafundishwa na roboti. Chama asipofunga Simba naweka hadi na hii hadi tembee. Mungu wangu, Baba Labiat, wallahi wa billahi, Chama anafanya mazoezi utafikiri kocha ni roboti. Viungo wa mazoezi pale, viungo wa Yanga wako vizuri. Chama mpaka anafanya hivyo, anasema kumbe ni kwa kubofu. Naweka hadi na hii hadi iende. Sema hivi tarehe 8, ndugu mwandishi wa habari, Simba akiingiza kikosi, Chama asipofunga goli hizi mbili kwa mazoezi anayoyapata Yanga, naomba wana Simba mtaponiona mchukue prize na William Kora wepo na dada Selina Kilimani mnawavoda nosuka mastaa wepo, Emmanuel Moe wa Iringa awepo, wachukue prize. Mungu wangu, hiyo prize waiweke kwenye moto, hiyo we prize, huo moto wa puliza, moto wa upepe. Mungu waandishi wa habari, wa hiyo prize wanichukue midomo yangu wafanye mimeo nitoke nje, waninunue meno ya juu tu, nimeweka wanasema nimeweka ahadi ya meno ya juu, Chama sipo wafunga, waningoe meno yote ya juu, ya chini yabakize. Sio kama umeelewa? Nimeweka ahadi ya kungolewa meno ya juu tu, ya chini wayabakize. Wakingoa ya chini na washtaki. Na nilikuwa ninasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro, kanda maalum ya Dar es Salaam, anayetuletea amani mpaka leo Dar es Salaam ina amani, vibaka majambazi wote hawapo, wanaogopa. Huyu ndo kamanda. Mwenyezi Mungu ambariki. Dar es Salaam sasa hivi fanya fujo uone kitacho kukuta. Dar es Salaam raha, kuna amani ya kutosha. Kamanda mmoja Muliro ni sawa na makamanda 10,000 wa Kimarekani. Tuna mtu Mwenyezi Mungu asante kwa kutuletea kamanda kama huyu. Ila akisikia kwamba Baba Rabi atikang'olewa meno ya juu, hilo swala asiliingilie kabisa, acha. Ila wakining'oa ya chini, naomba aingilie. Na William awepo kwenye hiyo kesi. Kama Chama hata ifunga Simba hiyo hadi iende.
Na je, Young Africans akishinda Chama asipohusika katika mabao yote, wa ahadi gani naitoa?
Si nimesema Chama lazima afunge Simba.
Asipofunga?
Nimesema waning'oe meno ya juu huku, hayo meno yatoe.
Wewe umesema akifunga ung'oe meno. Ila je, Young Africans akifunga?
Yanga afungwe na Simba. Yanga timu kubwa duniani. Hii hapa, hii hapa mawe, hii hapa, hii hapa hadi ya tarehe 8. William yuko wapi? Dada Selina Kilimani mwana wa Voda yuko wapi? Tarehe 20 niliwekaga ahadi ya kukatwa kipande kimoja cha kalio, hawakuitekeleza ahadi. Na maana nilifunga hiyo hiyo nairudia. Nasema hivi, tarehe 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga nini, msipoingia nani fainali, naomba washabiki wa Simba wachukue kisu waende kwenye rami. Rami ndio unajua kunoa kisu, hicho kisu kwenye rami wakinoe. William akisugue na dada Selina wakisugue hicho kisu we, alafu wanivue nguo zote, wamlete mama yangu awe shahidi, mwanangu Rabiat awe shahidi mbele ya umma wa watu kabisa, watu wajae. Alafu mimi sijawahi kuoga tangu nizaliwe na miezi 9 sijawahi kuoga. Wachukue marashi wanipige kwanza perfume ili nisije nikanuka. Wanikate pande hili moja la kalio, wanikate kipande kimoja cha kalio, wakinikata kipande cha pili na washtaki. Nimeweka hadi ya kipande hiki kimoja. Alafu nilikuwa nasemaje, na serikali yetu tukufu Iliyotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani, iliyotuondolea majanga ya dunia, majanga ya dunia tunasikia nchi zingine. Tunaishukuru viongozi wote wa serikali, Mungu awabariki kabisa, wazidi kuwa pale pale. Ila wakisikia Baba Rabiat kakatwa pande moja la kalio la kikatili, hilo swala wasiliingilie, ila ukinikata la pili waingilie. Siko mwenyewe hapo. Hii ndio Yanga, Yanga ndio sisi. Aya, unaona nimenenepa kwa ajili ya nini? Hii ni nini?
Young Africans.
Hii ni nini?
Asi.
Wanawake nyinyi wanamiliki juu. Wanawake nyinyi wanamiliki chini, mimi namiliki juu. Unaona? Tunamenepa, tunakula, tunafurahi. Tumekuja kuipokea timu kubwa kutoka kule South Africa, Kaizer Chiefs kapigwa goli 4. Hii ni salamu kwa makoro. Hii ni salamu kwa makoro. Koro tarehe 8 mnakufa, mtake msitake, chama nawaweka bareke la kichwa. Mungu wangu, mnakufa, mnafungwa. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba kuanzia sasa hivi mnunue vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kuja kufuta machozi. Hiyo ni lazima, wanakufa, yani wanakufa. Simba mnafungwa. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga, ndugu mwandishi wa habari, tuna raha. Engineer, hey, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Naomba engineer afike miaka 100 tu. Yani afike miaka 100. Naomba engineer pale pale asitoke. Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu mimi nafurahi Yanga jamani, ndio Yanga. Yanga la. Yanga la, ndugu mwandishi wa habari, tunafurahi, tuna enjoy.
Asante mzee.
Na mimi nafurahi bana.
Asante shetani.
Na mimi nashukuru pia.